Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Wallahi leo nataka nikumbushe jambo moja, na jambo hili ni jambo kubwa sana, jambo zito sana. Tumo ndani ya Shaabani, tena ishafika nusu sasa au inakaribia nusu Shaabani, na kuisha kwa Shaabani unasogelea Ramadhani. Sasa jambo ambalo nataka nikumbushe ni jambo zima la funga ya Ramadhani ambayo unadaiwa wewe Muislamu, wewe mwanaume, wewe mwanamke, wewe kaka, wewe dada. Nataka nikumbushe jambo hili. Ukienda ndani ya Qur'ani sura ya pili aya 184, Mungu anasema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ni masiku machache mwezi wa Ramadhani, atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au yuko safarini atalipa katika masiku yajayo. Bila shaka wako ambao mwaka jana waliacha kufunga kwa sababu walikuwa safarini na ni sababu ya kisheria, na wako ambao waliacha kufunga kwa sababu walikuwa ni wagonjwa, nayo pia ni sababu ya kisheria. Lakini Mungu anasema fa'iddatun min ayamin ukhra, basi alipe katika masiku yajayo. Hiyo ni sura ya pili aya 184. Ukienda aya 185 Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Akasema tena waman, ile ya kwanza imeanza faman, hii akasema waman kana minkum maridan au ala safar, basi na yote tena atakayekuwa mgonjwa. Unaona aya hizi mbili zinazofanana zimekuja kuzungumzia swala zima la funga. Waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa pia tena mgonjwa au yuko safarini basi atalipa katika masiku yajayo. Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anawataka nyinyi, anawatakia wepesi Sheikh. Yaani jambo la kati unaumwa, una dhiki, una shida ya kuumwa, unatapika, umewekewa madripu, unakula madawa, Mungu kumbe anakupa nafuu ya kufungulia. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusra liyusra. Mungu anawatakia wepesi. Amekuona wewe unaumwa, basi fungua. Wewe umekwenda safarini, safari ya tabu, umekwenda Kongo, umekwenda wapi, umehangaika, mashaka ya safari. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anawatakia wepesi wala hawatakii uzito. Kwa hiyo ndugu Muislamu, wewe ambaye unadaiwa deni, kumbuka kwamba deni hili unatakiwa ulipe. Niwakumbushe jambo moja. Qur'ani nzima ina sura 114, ina aya 6632. Sura ya pili, Suratul Baqara, ndiyo sura ndefu zaidi kuliko sura yote ndani ya Qur'an. Katika sura hiyo aya yake ya 282 ndiyo aya ndefu kuliko aya yote ndani ya Qur'an. Inaanzia peji juu mpaka mwisho ni aya moja, na peji moja katika Qur'ani ina mistari 15. Sasa angalia, aya moja tu imejumuisha mistari 15, wakati katika aya zingine unaweza kukuta katika mistari hiyo 15 kuna aya 6, 7, 8 mpaka 10. Lakini aya hii moja ni kwa nini? Aya hii inazungumzia deni. Ndugu Muislamu, inazungumzia deni. Sasa ikiwa deni la kwako wewe na mwanadamu mwenzako, aya moja imezungumzia deni, masharti yake, vigezo vyake, kuweko na shahidi, kuweko na anayeandika, mistari 15 yote imezungumzia deni hili la kibinadamu. Vipi deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi nikukumbushe la mwisho hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama mmoja amekwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, hakika mama yangu amekufa na yeye mama yangu ana deni la funga, je, nimfungie ya Rasulullah? Mtume akamuuliza, unaonaje kama mama yako angekuwa anadaiwa na mtu mwingine? Je, huyu mama yako ungemlipia deni lake? Yule bibi akasema, yule dada akasema, naam ya Rasulullah, ningemlipia. Mtume akatamka maneno mazito sana, haya nataka uyachukue. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fadainullahi ahaqu an yuqdha, deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Fadainullahi ahaqu an yuqdha, deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Vipi sasa wewe mpaka leo hujalipa deni lako la Ramadhani? Wako kina dada ambao waliacha kufunga Ramadhani kwa sababu zao za kisheria, ima ameingia katika siku zake, ima amejifungua na nifasi, wengine ima walikuwa wananyonyesha, wengine ima walikuwa wajawazito. Wote hawa wanadaiwa madeni ya Ramadhani, ima mwingine siku moja, mwingine mbili, mwingine nusu Ramadhani, mwingine mwezi mzima. Basi kumbuka, fadainullahi ahaqu an yuqda, Deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Lipa deni lako la Ramadhani, umalizane na Mwenyezi Mungu hapa duniani kabla ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naitwa Abdullah Abdurrahman Massawe, na hii ndio ilikuwa hutuba yangu ya leo ambayo nimetoka kuitoa katika Masjid Thaqafa pale kwa Sheikh Suleiman Amran vile vile wa Pemba. Wassalamu alaikum wa